Na mambo mbalimbali ya mitindo. Kuna vivazi vinavyoitwa vikuku wanovaa wanawake, wanaume wanavaa mabangili. Jana dume zimana alikuta nimevaa bangili. Wanawake wanavaa vivazi vinavyoitwa vikuku, walikuwa wavae ndani kwa waume zao, wanavitoa nje vikuku hivyo. Vinatafuta mtama huku nje. Hivyo vikuku vinatafuta mtama huku nje. Kwa hiyo anavaa kikuku mguu mmoja, hawajatosheka sasa na wapili. Kwa hivyo mtu akitembea kinaonekana kikuku kile, mpaka mtu asema kikuku kile lazima nile supu kwa kikuku kile. Chukuliwa mtoto anafundishwa ukahaba, akishafundishwa ukahaba anachukuliwa chukuliwa mtaani, utakwisha mtoto wako anaharibiwa na mwanamke huyo ambaye na yeye kashazoea, yeye mwenyewe kashaharibika, sasa anaharibu na wengine. Atachukuliwa mtoto wako mwari, halafu mpaka asiwe mwari tena, awe yumo tu. Anachukuliwa, anapelekwa, anaonjeshwa onjeshwa raha za kidunia, mara kapakiwa kwenye gari, mara kanunuliwa chipsi, mara kanunuliwa dhahabu, wanaume na wao wameshika mambo haya, kuyaacha hayataki. Magari wametia vioo kiza, baadhi yao magari wametia vioo kiza. Si kila alotia vioo kiza labda ni muhuni, lakini percentage kubwa ya watu waliotia gari vioo kiza, lengo lao kubwa ni mambo ya ufisadi. Kwa hivyo akishatiwa mle mtoto wako au dada yako au dada yangu au mke, akishaingizwa mle, wallahi humuoni tena. Anaambiwa umemuona jamaa yako? Namuona. Hakuoni, usishughulike, sie tumo. Je, Mungu haoni? Je, Mungu haoni? Mnafikiria kwamba Mungu ameghafilika? Mnoharibu watoto wa watu kwa kuwatia kwenye magari ya vioo kiza na wake za watu. Mnafikiri Mungu haoni? Mwenyezi Mungu anaona, hakughafilika kwa hilo. Kwa hiyo mtoto akishanunuliwa simu na nini na nini, anapelekwa kule. Wengine huchukuliwa wakacheze ngoma mahoteli, wanacheza ngoma, wanawafurahisha wazungu. Cheza ngoma, cheza ngoma, mpaka wengine wamefika kujenga nyumba kwa kucheza ngoma. Sasa michango inatisha ya hali mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mwenyezi Mungu anasema saidianeni katika mambo ya wema na msaidiane katika mambo ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mwanamke wewe umesaidia kwenye mambo ya wema? Na tizama Mwenyezi Mungu aliposema saidianeni kwenye wema, hakuiacha tu hivi hivi, ikawa saidianeni kwenye wema. Alichokiongezea watakwa, kwa sababu mtu anaweza kufanya mema lakini akawa si mcha Mungu, malipo yake akapewa hapa hapa, au anafanya mema kwa kujionyesha kwa watu, au anafanya mema ili ajulikane kwamba yeye ana uwezo, ajulikane, asifiwe. Kwa hiyo hii inakuwa ni sehemu kama ndani yake ina ushirikina. Lakini ili iwe safi, wema uwe safi, wataawanu ala albirri, saidianeni kwenye wema, watakwa na uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima wema ufungamane na uchaji Mungu. Ukisikia mtu anafanya wema kwa ikhlas, ikhlas ni nafasi ya ucha Mungu. Hakuna atakayepata ikhlas isipokuwa yule ambaye yuko katika taa na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hiyo ikhlas. Utasikia nia safi hairogwi, nia safi haipatikani isipokuwa kwa yule ambaye yuko katika hali ya usafi kwa ajili ya Allah, ndiyo nia safi inapatikana. Wanawake wangapi washachangia kuonekana, kushonyesha mishono ili ndugu zao wa kike waweze kuiga mishono ya nguva, twiga, sijui mishono gani, wana mishono tele. Sina radhi kwa baba wala kwa mama, imepasuliwa mbele na nyuma. Sina radhi kwa mjomba wala shangazi, sehemu zote nne imepasuliwa. Magwaguro yanaonekana. Papi, nasema tena, Papi za nguo zinaonekana, nguo ya ndani ina papi yake hii. Kitambaa kikiwa laini, papi inaonekana na rangi inaonyesha kwamba huyu alivaa nyeupe, kijani, buluu, njano. Kwa hiyo anatafuta kitambaa kinachoitwa TV kinaonyesha, na huku akijitikisha naye. Mwanamume anasema leo ya kijani jana ilikuwa ya blue, leo ya kijani Mashaallah. Tena watu na mashaallah juu. Mashaallah. Haya ndio tunayoyataka. Yakiondoka haya tunaumia sie. Kwa hiyo ndio maana ukipiga kelele kuhusu wanawake wasende uchi, kuna wanaume wanakasirika, kuna wanaume wanakasirika. Wanakasirika. Tena si wanaume watupu, na wabaya vile vile wa kike wengine. Ala, itakuwaje tusende uchi? Ala, waume wenyewe hakuna. Ala, kwani wewe umeambiwa hupati mwanamume mpaka uende uchi? Na mambo mbalimbali ya mitindo. Kuna vivazi vinavyoitwa vikuku wanovaa wanawake, wanaume wanavaa mabangili. Jana dume simona alikuta nimevaa bangili. Wanawake wanavaa vivazi vinavyoitwa vikuku. Walikuwa wavae ndani kwa waume zao, wanavitoa nje vikuku hivyo. Vinatafuta mtama huku nje. Hivyo vikuku vinatafuta mtama huku nje. Kwa hiyo anavaa kikuku mguu mmoja, hawajatosheka sasa na wapili. Kwa hivyo mtu akitembea kinaonekana kikuku kile, mpaka mtu asema kikuku kile lazima nile supu kwa kikuku kile. Mijana dume inafurahia, inafurahia. Wanafurahia dhambi watu, wanachekelea dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watadhakuna wala tabkun, hivi mnacheka wala amli. Watadhakuna wala tabkun, hivi kazi yenu kucheka wala amli. Mwenyezi Mungu anataka sisi tulie kabla hatujamwelekea, tulie. Haya ndo mtu namkuta anaranda na vikuku vyake mwenyewe, tena vingine vinalia kengele vile, panja panja panja, utafikiri jini mtu. Saa 8 ya usiku, kanja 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 kanja, utafikiria jini. Na taarifa inatolewa ya utendaji wa dhambi wa mavazi. Mtu anaweza akavaa vazi tu akajulikana kwamba huyu ni mshabiki wa dhambi fulani. Ukivaa kikuku tu unajulikana kwamba wewe ni ambaye huna matatizo sehemu zote, unaweza ukazifanyia kazi. Ndio maana yake nakupeni taarifa, we iga tu, iga tu. Si unapenda kuiga we? Kwamba sehemu zote uko tayari, sehemu zote za siri uko tayari wewe kutumikia upumbavu, kumwasi Mwenyezi Mungu. Ndio maana yake. Na wanaume nao wana ishara zao, kuteremsha suruali mpaka humu. Akishateremsha mtu suruali mpaka humu, yakabakia makalio huku chini anaikanyaga, basi huyu anaonyesha wazi kwamba hizo habari anazipenda. Liwati, dhambi ambayo Mwenyezi Mungu anakasirika, Arshi Rahman inatetemeka kwa watendaji wa dhambi hizo. Inafika muda unaambiwa mwanamke netball. Ukiulizwa mwanamke netball nini na mambo mengi, utasikia mwanamke pochi we. Haya mitindo kama hii, mwanamke pochi, na wengine wanaiga wanasema mwanamke pochi, mwanamke jinzi, mwanamke jinzi, mwanamke fulana, mwanamke fulana, mwanamke ajira, mwanamke ajira. Kwa hivyo lazima apate ajira, hata kama atafanyiwa maovu, lakini apate ajira. Inafika muda mtu anakuambia usinioe sasa hivi sijapata ajira, mpaka nitakapopata ajira nitakutegemea wewe mpaka lini? Kwa hivyo anazidi kung'ang'ana, anangoja ajira na wala haipati. Na wangapi washaajiriwa mpaka waziniwe? Wangapi? Watoto wangapi wameshaziniwa na watu wenye nyadhifa, wako sehemu za ajira, mtu mpaka anafika kujisifu.
Mimi mtu anataka ajira aje aonane na mie kwanza nimfagie. We umfagie? Ndo maneno yako, ndo jeuri yako ulionayo wewe. Nimfagie kwanza nitampa ajira. Mpaka mtu anafika tena ndo sina budi tu. Huna budi uzini eh? Huna budi umwasi Mungu eh? Sina hiyo budi maana vitambulisho vyote ninavyo, certificate zote ninazo, lakini bwana yule kanishika kanambia haniajiri mpaka. Akisema mpaka si kama kakataa, mpaka kuna ahadi fulani hapo. Mpaka. Wangapi washaharibu wanawake? Washawachafulia maisha yao wanawake. Kwa hiyo mwanamke ajira, lakini ajira lazima watu na wao wafanye ajira yao. Kwa hivyo wakishafanya ajira yao, anapewa ajira. Akishaingia kazini kashapata ajira kwa mambo hayo ya ajira hayo. Tushafahamiana eh? Sasa anaingia kwenye ajira. Cheo sasa, yumo ndani ya kazi sasa, anataka kupata cheo. Umekuja hapa, scholarship yako imekuja, lakini kila nikitizama naona hustahiki kwa sababu kwanza mjuba, halafu huambiliki, halafu umejizonga maguo mengi. Ala. Naona kesi hiyo. Mbona unajifanya shekhe bibi wewe? Hakuna shekhe mwanamke. Lakini hayo ndo maneno ya mjini. Umejifanya shekhe bibi wewe. Sawa? Itakuwa kama yuko shekhe mwanamke kwa wanawake wenzio. Sawa? Lakini kwa mwanamume itabidi lazima, hata kama mwanamke kasoma vipi, mwanamume itabidi ndo kiongozi. Yeye atoe tu yale maelekezo. Sasa unajifanya shekhe wewe, unajifanya shekhe. Hapo bwana hupati kitu. Jamani mimi mke wa mtu vo. Si hatutizami hayo, wewe unataka kwenda sehemu sema. Kama mwanamume anaambiwa wewe hutaki eti tungekupeleka, atoe rushwa. Sasa mwanamke haambiwi alete pesa kwa sababu wanaume wanakitizama kwa mwanamke pesa na sehemu yake ya kumharibia mambo yake. Bora vipi? Wanaona bora wampate yule mwanamke kuliko pesa.